Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Edwin TZA, na hii ni taarifa kumuhusu mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima. Tunafahamu kwamba katika kipindi cha hivi karibuni Askofu Gwajima amekuwa gumzo kutokana na msimamo wake juu ya chanjo ya COVID-19 ama uviko 19. Sasa moja kati ya taarifa ambayo imesambaa mitandaoni siku ya leo ni ikionyesha ya kwamba Askofu Gwajima amepata chanjo nchini Kenya, chanjo ya COVID-19. Katika taarifa ambayo inasambaa ikiwa imeambatanishwa na picha ya Askofu Gwajima imeonyesha kwamba amepata chanjo akiwa nchini Kenya na pia imeonyesha ya kwamba amezaliwa Disemba 19 mwaka 1970 nchini Tanzania, ambapo pia imetajwa nambari ya pasipoti yake huku ikionyesha kwamba chanjo hiyo ameipata Aprili 28 mwaka huu. Sasa kutokana na taarifa hiyo, Askofu Gwajima kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kukanusha taarifa hiyo ambayo imekuwa imesambaa mtandaoni na kuzua gumzo. Katika kurasa hiyo ameandika kwamba nilishasema mimi sichanjwi na sitachanjwa chanjo ya korona. Skani hiyo QR code utapata jina la raia wa Kenya mwenye certificate walioitumia kufeki. Swipe picha ya pembeni yenye cheti husika cha raia wa Kenya. Sichanjwi, nilishasema. Ni maneno ya Askofu Gwajima ambayo ameyaweka kupitia kurasa yake ya Instagram baada ya kusambaa kwa taarifa hiyo ikionyesha kwamba alipata chanjo ya COVID-19 nchini Kenya, huku taarifa hiyo ikiwa imeambatanishwa na picha yake. Tunafahamu kwamba Askofu Gwajima ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na misimamo juu ya chanjo hiyo, na hivi karibuni alisema kwamba hajamzuia mtu kuchanjwa isipokuwa yeye na familia yake hawatapata chanjo ya COVID-19. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Edwin TZA.